Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Pasha ni mtu wa karibu sana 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 na H Baba. Napomzungumzia H Baba ni mtu ambaye uliwahi kufanya naye ngoma kama sikosei nyingi sana, lakini pia ni mtu ambaye kwenye page yako ana comment, kwenye page yake una comment. Ni mtu wako wa karibu. Baada ya kusikia H Baba anakuja viral kuongea kuhusiana na swala la kumsaidia mtu, alimsaidia na nini, mwisho wa siku akashindwa kurudisha fadhila, alifanya naye show na nini na nini na nini, mwisho wa siku akashindwa. Ulipata nafasi labda kuzungumza na H Baba kuhusiana na hili swala alokuja kuongelea kwenye mitandao ya kijamii?
H Baba mimi ni mshikaji wangu na viko vitu ambavyo tunashauriana na kuvipanga kwa pamoja, lakini viko vitu ambavyo mimi siwezi kumuingilia au yeye hawezi kuniingilia. Yeye ni chaguo lake binafsi kuwa huko alikokuwa au kuwafanya hayo ambayo anayafanya. So kama anaamua kuwa shabiki au kuwa chawa wa mtu fulani au kuwa upande fulani, hiyo ni yeye, ni maamuzi yake na akili zake. Umenipata eh? Yes. Kwa hiyo yeye anafanya anachokipenda, mimi hata simuingilii.
Kabisa, kama rafiki.
Yes, kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mshikaji wangu, lakini viko vitu ambavyo tunaweza tukakaa tukapanga kwa pamoja, lakini viko ambavyo hatuwezi kukaa tukapanga kwa pamoja, kwa sababu anachokipenda sio anachokipenda mimi, au anachokipenda mimi sicho ambacho anakipenda yeye. Kwa hiyo yeye ndo maisha ambayo ameyachagua, ndo hivyo.
Pasha anaweza akauza vitu vyake vyote vya ndani kwa ajili ya kumsupport mwanamuziki fulani ambaye hana naye ukaribu au ukaribu upo lakini sio ule wa ndani kabisa, na hakuna makubaliano yoyote ya kusaidiana kwenye hivyo vitu.
Kuuza vitu vya ndani au kama niuze kwa nini sasa?
Yes. Umsaidie sasa, lakini hakuna makubaliano yoyote.
Utakuwa umefikia pabaya sana, labda mpaka ifikie kutuuza vitu vyote kwa nini sasa? Kama pesa ipo au kama kuna msaada wote anahitaji mtu, anaweza kusaidiwa bila hata kuuza vitu vya ndani. Yes, kama shida ni pesa tu, pesa si zipo. Yeah, inategemea hiyo shida yake naweza kuihandle au siwezi kuihandle. Yeah, alafu pia kumsaidia mtu sio lazima. Kumsaidia mtu ni inategemea na uwezo wako. Yes, yako mambo ambayo yanaweza kukufanya ukawa uko tight kiasi kwamba ukaweza kufikia labda kuweka dhamana vitu vyako au kuuza vitu vyako, labda una mgonjwa, umenipata eh? Tena ni mtu wako wa karibu, au mwenyewe labda umepata msiba, unataka kusafiri kwenda sehemu fulani, umekwama, utachukua simu yako utauza, utafanya vitu kama hivyo kama pesa huna. Yes, lakini kufikia eti mtu msaidie ili akapambana na maisha, no, hapana, huwezi kuuza vitu vyako, utakuwa una fail.
Huwezi kabisa.
Never. Naanzaje sasa? Eh? Pesa kama anataka pesa msaada shilingi ngapi shilingi ngapi, kama ipo anapewa, kama hakuna basi anatafuta msaada sehemu nyingine. Yeah, ndio hivyo.
Oh, yeye Pasha hawezi kufanya hicho kitu. Ila mshikaji wako alitoa magari yake akauza kwa ajili ya kumsaidia Harmonize kwa ajili ya kuwekeza kwenye mziki, na mwisho wa siku varangati limetokea, wameachana urafiki, amekuja viral na kuzungumzia kuhusiana na hilo swala. Na mwisho wa siku akasema hakuna makubaliano between wao mpaka ikafikia hatua ya waka nanilio. Kiupande wako kwenye kumsaidia mtu ni kipi ambacho unakiangalia kwanza before hujamsaidia?
Shida yake yenyewe kwanza, anahitaji msaada kwenye kitu gani? Kwa sababu sio kila shida anakuja na mtu unaweza kumsaidia. Umeelewa? Yes, inategemea na shida yake ni aina gani na ametaitika vipi. Yes, kwa sababu hata sisi wote tunasaidiwa na watu, lakini tunapoenda kuomba msaada kwa mtu tunaeleza shida zetu, na mtu kama shida yako anaielewa ndio anakusaidia. Sio kila shida mtu anaweza kusaidia. Yeah. Na speaking of H Baba na Harmonize, unajua hii haiko wazi kwa sababu hakuna mtu ambaye ana ushahidi kama vitu alishavifanya, kwa sababu hata Harmonize mwenyewe sana kama amejibu kuhusiana na kwamba kweli alinipa kitu fulani afu iko hivi au hakunipa. Mimi sijawahi kumsikia kama amejibu, labda kama umeshamsikia, lakini labda angejibu yeye tungejua kweli alichozungumza labda kina uhalisia, walipeana kwa katika makubaliano gani na walipeana nini na nini na ilikuwa vipi. Umenipata? Yes, kwa sababu mtu mwingine anaweza akatoa kitu kama anamsaidia mtu lakini bila kutegemea mrejesho baadaye. Yes. Kwa hiyo sasa kama walipeana bila kutegemea mrejesho, hiyo ni issue nyingine. Lakini kama walipeana kwa kutegemea kwamba okay, baadaye utanirejeshea baada ya kunufaika na huu msaada wangu, yani kama ni deni, hapo kunaweza kuwa kuna shida. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo Pasha hawezi kufanya show au kitu cha mtu bila kuwa na makubaliano.
Hilo ndo kanuni ya maisha hiyo. Kanuni ya maisha. Hata mwenyewe tumepigiana simu tukakubaliana siku fulani leo tunakuja nafanya interview muda fulani. Yeah, ndio makubaliano na kweli imekuwa hivyo hivyo na tumekutana hapa. Yes, bila hivyo tunakutana tu Kariakoo barabarani, niko na mishe zangu na harakati zangu. Wewe tukae tuongee. Ah, mzee, na haiwezekani kwa sababu utakuta kwenye michongo yangu afu utakuwa unanichelewesha kwenye mambo yangu. Yes, kwa hiyo au unaweza kanaelewa tofauti. Umenipata? Yeah.
Na kwa nini Pasha ni mtu ambaye anaficha sana mahusiano yake, sio mtu wa kuweka wazi kwamba mimi na date na mtu fulani, mimi niko kwenye mahusiano, niko kwenye ndoa sasa?
Mimi sifichi. Hiyo ndo naweza nikwambia tu ndo maisha yangu. Vitu vyangu vingi sio tu mahusiano, vingi tu watu hawavijui. Na nataka iwe hivyo na napenda iwe hivyo. Yes, kwa sababu sio kila anachofanya mwingine na mimi nikifanya. Mimi na maisha yangu na kuna namna ambavyo napenda niishi. Napenda uhuru. Sawa bwana. Ile wewe ukianza kuniuliza bwana girlfriend wako nani? Nitakutajia. Utaanza kuniuliza mna watoto wangapi? Nitakutajia. Utama kwangu utaanza kumtafuta girlfriend wangu ambaye sio msanii. Utaanza kumuhoji hivi alikuwa na nani, ikawa hivi, ukaenda choko choko. Utaanza kufuata watoto wangu mtandaoni, utaanza kuchambwa, hey, jamani mtoto wake PASHA kichwa chake kimekaa hivi. So, sasa hizo vitu tunawaumiza watu wengine ambao vitu haviwahusu. Comment mbaya, kunisifia, watu wamalizane na mimi. Na ndio maana napenda watu wajue tu sanaa yangu, wasijue vitu vyangu vingine, kwa sababu athari zake. Wewe unaweza kuona leo unaandika comment ya kumvunja moyo msanii, ukachukulia poa tu, bando si la kwako bwana. Lakini ile comment inamrudia kichwani kwake kila kikaa, akikumbuka, nimetukanwa, nimekashiwa hivi. Unaelewa? Inamuumiza. Umenipata? Inamuumiza. Sasa mimi sipendi kuingia katika maisha hayo. Sawa, au kuwaingiza watu wengine katika maisha hayo. Watu wapambane na mimi, kama watatukana watukane kwangu, watasifia wasifie kwangu, mchezo uishe. Maisha mengine waachane nao mimi na mimi, yes. Kwa sababu utakuta unawaumiza watu vitu ambavyo haviwahusu. Yeah, sio mke wangu, sio girlfriend wangu, sio mtoto wangu, vitu haviwahusu. Au familia yangu, mimi na shangazi zangu na wajomba zangu na kaka zangu. Yes, wanavyokuja kuwa na kitu ambacho cha kunidhalilisha au kitu cha kunikashfu, unadhani wanajisikiaje? Umenipata? Yes, ni hivyo.
Okay, sawa. Ushauri wako kwa wale wasanii ambao wanawekeana mabifu wenyewe kwa wenyewe? Maana kuna team sasa hivi, kuna team Mondi, kuna team Harmonize, kuna team Kiba. Ziko team tatu. Ushauri wako kama bro?
Kwanza wewe unazionaje hizi timu tangu zimeanza? Maana timu zilikuwa mbili, sasa zimekuwa tatu. So zina almost kama miaka 5, kama miaka 6 hivi sasa hivi hizi timu tangu zianze kukaa kwa na nani. Unaonaje?
Zipo tu zinaendelea na muziki.
Unaona game imekuwaje?
Game imekuwa nzuri.
Kweli? Are you sure? Uone unazungumzia wasanii watatu tu wao. Lakini kuna rundo la wasanii zaidi ya 20,000 30,000 hauwasikii kwa sababu ya hizo timu tatu. Sawa. Wanaonufaika ni hao kwenye timu tu. Hiyo timu Kiba, timu Mondi, timu Konde basi. Wengine wanakuwa kama tu vile wanasindikiza tu game kwa sababu ya huo timu. Umenipata? So kwa wao zinawasaidia, lakini kwa afya ya sanaa au game kama game yote kwa ujumla, mimi sioni kama nani, na haikatazwi. Hata mimi naweza nikaanzisha timu yangu, inategemea na fan base kubwa kiasi gani na nguvu kiasi gani. Sawa? Yes, nikawa na team passion, ni fresh, maisha yakaendelea. So kwa mimi itanisaidia, lakini kwa afya ya game nzima inapoozesha. Umenipata? Kwa sababu wasanii wanakuja, umenipata? Akina Lord Music, umeona akina nani au si wengine wanakuja, wasanii wako wengi tu, umenipata? Wanakuja tu vizuri, lakini hawapewi support na mashabiki au hawapewi mazingatio na mashabiki kwa sababu wanavunjwa nguvu na hizi timu. Hizi timu zina nguvu kubwa sana. Unipata? Yaani kama ilivyo kwa Bongo hapa, Yanga na Simba. Tunasema kwa nini soka la Bongo halikui? Kwa sababu zinakuja timu zingine zinaishia njiani. Zinabaki Yanga na Simba. Ndio watu wanasema hizi timu bwana zinaua game na zinaua soka la Bongo. Yes, ni kweli. Na hata kwenye Bongo Flava inakuja kwa hivyo hivyo. Yes.
Kwa utimu unaua Bongo Flava.
Yeah, unaua. Yeah, unaua kwa sababu wanaonufaika ni wachache, alafu wanaumia ni wengi. Sasa huwezi kusema inasaidia. Yes.
Okay. Thanks for your time. Bana, tulikuwa na Pasha leo, tumepiga naye story hasa kuhusiana na mziki na umesikia kila kitu ambacho amekizungumzia hasa kuhusiana na industry ya mziki sasa hivi inavyoenda. Anakwambia utimu unapunguza ladha ya mziki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku tutakuwa tunazungumzia watu watatu. Hao wengine wote hatuwazungumzii. Kwa nini? Kwa sababu hawana kipya. Kila siku tutakuwa leo team Mondi, kesho team Harmonize, kesho kutwa team Kiba. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote za story kuhusiana na mastaa, lakini pia maisha yao halisi. As you heard, Pasha anakuambia yeye maisha yake hayawezi kuyaweka kwenye mitandao. Sana sana tu anaishi vile ambavyo anatamani kuishi.
Anaishi nje, mkitaka kumsema mumseme yeye, mkitaka kumtukana kwenye mitandao ni yeye, lakini familia na ndugu na wengine wote wakae tu nyuma ya kamera. Thanks for your time.